J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni tarehe 25 Juni 2024. Karibu sana hapa, tupo kijiwe cha Mwembe Simba kama vile ambavyo wenyeji siku kadhaa zilizopita vionambia, na hapa ni mashabiki wa Simba ambao wanayao ya kuongea, na kikubwa zaidi tukiangalia dirisha la usajili tangu ambapo lilipofunguliwa Juni 15, 2024, tumeona tetesi za usajili zikichukua nafasi, lakini pia taarifa za wachezaji kuachana na vilabu vyao zikichukua nafasi. Tumeona kwa upande wa Azam FC, Simba Sports Club takriban wachezaji watano ambao mpaka sasa wamewaacha, kimaanisha John Bocco, tumeshuhudia pia Saido akiondoka ndani ya Simba Sports Club, tumeshuhudia Shaban Chilunda akiondoka pamoja na Henock Inonga siku ya jana pia akiacha Simba na luismiquissone pia akiondoka ndani ya Simba. Lakini hivi sasa ambaye anazungumziwa katika mitandao ya kijamii sintofahamu ni Chama Mwamba Lusaka, kiungo mshambuliaji kutoka Simba Sports Club. Niko na mzee wangu hapa kwa faida ya mtazamaji, atajitambulisha kwa majina then ataanza kuongea kile ambacho ako nacho, lakini pia kwa muongozo ambao nitakuwa naenda nao. Habari bwana?
Salama bwana, habari za kwako?
Salama kabisa. Umeamka vizuri kabisa?
Mimi nimeamka vizuri, sijui wewe.
Safi. Naona leo kwenye uzi wa Simba Sports Club.
Ndio kawaida yetu, lazima tuvae logo yetu, tuitangaze logo yetu.
Sawa.
Ndio.
Bwana, tunaona jana Henock Inonga anaondoka ndani ya Simba Sports Club baada ya kuhudumu ndani ya miaka mitatu, mchezaji wa kimataifa kutokea pale DRC Congo. Kama wana Simba, hii mmeipokeaje?
Sisi tumepokea kwa mikono miwili kwa sababu mpira ni biashara. Mpira sasa hivi ni biashara, kwa maana yake Inonga kuondoka kwenda kwenye timu nyingine, maana sisi tumepata pesa. Kwa hiyo kama tumepata pesa, tunakwenda kusajili wachezaji wengine kwa kutumia pesa ile. Huo ndio mpira sasa hivi duniani, mpira ni biashara.
Kwa hiyo wana Simba imefaidika kupitia Inonga.
Tumefaidika. Kwa maana yake ile pesa inapokuja tutasajili wachezaji wengine wazuri zaidi kushinda Inonga.
Okay. Maana kuna watu mpaka sasa hivi hawafahamu labda kama Inonga ameuzwa.
Pengine mimi nafikiri kwa dunia ilivyo sasa hivi, dunia iko kiganjani. Kama mtu huyo atakuwa hajafahamu Inonga ameuzwa, basi mimi nafikiri pengine atakuwa amechelewa. Kwa sababu sasa hivi taarifa muda mfupi tangu jana zimetoka, kila mtu anajua. Sasa kama mtu atakuwa hajui, basi tunamuomba abadilike. Dunia imekuwa kiganjani sasa hivi ili kujua taarifa, sababu ukiamka tu asubuhi saa 12 kitu cha kwanza utaingia kwenye mitandao kuangalia nini kimetokea. Sasa kama hatakuwa huko huko bado huko dunia ya mwaka 53, tunaomba abadilike mtu huyo.
Sawa. Kwa hiyo Inonga ameenda klabu ile ile ambayo walikuwa wengi wanaona kuna uwezekano mkubwa wa kwenda.
Kwa sababu jana yeye ametangaza yuko Ufaransa. Ila anatoa ile kutuaga yuko Ufaransa. Sasa mimi kila nikiangalia pale, wengi wanasema amekwenda Farabati, mara wanasema amekwenda ile Meris ya Ufaransa. Sisi tunachoangalia hapa ni kuuzwa kwake. Swala amekwenda timu gani, amekwenda Manchester, amekwenda wapi, hiyo ni juu yake. Sisi kwa sababu hela yetu ishaingia, sisi tunaendelea na mengine sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi kipao chetu, yani upeo wetu uliokuwa na Simba sasa hivi ni kwenda kuitengeneza Simba yetu. Hatuangalii, hatuna sababu tena kuangalia Inonga kaenda wapi. Sisi kama hela yetu imeingia, sasa hivi jukumu letu ni kusajili wachezaji waliokuwa bora waje waisaidie Simba ili tuweze kufika target yetu ya kuchukua klabu bingwa Afrika.
Sawa. Lakini kipindi cha mwisho bwana, performance ya Inonga ilikuwa ikiwakera sana wana Simba. Japokuwa Inonga tunafahamu ni beki kitasa kweli kweli, lakini ilikuwa ikiwakera wana Simba. Inaweza kuwa ni moja ya Simba kumwacha kirahisi au kumuuza kirahisi.
Hiyo nayo inaweza ikasababisha, kwa sababu hapa mwishoni alileta utoto. Alileta utoto, hata sisi wana Simba haikutufurahisha. Kwa hiyo kwa hili lilotokea, ndio maana tumesema sisi tumelipokea kwa mikono miwili. Katuletea hela, japo alileta utoto wake, lakini ametuletea hela. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamtakia kila laheri huko aendako.
Sawa. Bwana, sasa hivi issue kubwa ni Chama ambaye anazungumziwa. Chama ambaye zimebaki siku chache mkataba wake utamatika ndani ya Simba Sports Club, anahusishwa na watani wenu Dar es Salaam Young Africans. Na tetesi zimekuwa zikija kwa ukubwa zaidi kwenye mitandao, kila mtu akitaka kujua Chama vipi, anasalia ndani ya Simba Sports Club au Chama anaenda kwa watani wenu Young Africans. Hili mnalipokeaje wana Simba kadri tetesi zinavyokuwa zinazidi kuja kwenu?
Mnaona Chama akiendelea kusalia?
Sisi wana Simba kuhusu Chama, nafikiri hata wiki iliyopita nilikwambia Chama amecheza Simba karibuni misimu 6 au 5 na nusu. Kwa hiyo akiondoka Chama sasa hivi kwenda klabu nyingine, aende huko kwa watani zetu au aende klabu nyingine yoyote, sisi wala hatuna tutakachoumia, kwa sababu mengi ameyafanya Chama kwenye Simba, hana jipya tena cha kuifanyia Simba. Amechukua ubingwa, ameifikisha Simba, amekwenda robo finali klabu bingwa, hii shirikisho na klabu bingwa, amechukua ngao ya hisani, amechukua FA. Kwa hiyo hana kitu kipya tena cha kutuletea Simba, kwamba uwezo wake ulikufikisha Simba pa robo finali ndio umefikia mwisho. Simba tunataka tuangalie vision ya mbele ya kuleta wachezaji ambao kutoa hapa robo finali kwenda nusu finali kwenda finali na kuchukua klabu bingwa. Hiyo ndio target yetu. Kwa hiyo sasa hivi Chama kwenda kuangalia maisha mengine mbele ya safari, huo ni mtazamo wake na itakuwa ni haki yake ya msingi. Sawa, wala Simba haitaathirika wala hataathirika. Ila tu bahati mbaya nasema pengine kama nilivyokuambia siku ile kwamba watu wa habari wa sasa hivi wengi hao wanaosoma uchochoroni wanajaribu kulikuza ili liwe kubwa, kama pengine Simba tumeumia sana Chama kwenda huko anakokwenda. Sawa, japo bado haijathibitika kama anakwenda kweli au kubaki. Mimi nafikiri, lakini hata mimi kwa mawazo yangu, kwa sababu Chama kwa mafikirio yangu, kama atakwenda huko anakosema anakwenda Yanga, asifikie atatengeneza tena ufalme kama aliokuwa nao Simba wa kumuimba, kwamba shughuli yake jina la Chama litakuwa hapo sasa ndo limefikia mwisho. Lakini mimi nafikiri kama angeendelea kubakia Simba, akamalizia mpira wake Simba, akaondoka na ufalme wake ule ule, hata akiwa Lusaka bado akaendelea kutajwa, kwa sababu tayari kule kuna watu wameshatengeneza majina yao kule Yanga Afrika. Sasa kwenda kutengeneza kuyaua yale na kutengeneza ule ufalme si rahisi.
Lakini kule Young Africans kuna wachezaji ambao bora kuliko Chama.
Unajua, unapofika kwenye nyumba ya mtu ambaye tayari yeye ameshatengeneza ufalme wake, hata kama hakuwa bora, lakini kwa kule kwao wao wale wachezaji wao wameona ni bora, ndio maana wamewatengenezea ufalme wao. Sasa unapotoka kwenda kwenda kuvunja ufalme ule si kitu cha kawaida, lazima utumie nguvu kubwa zaidi. Na kwa sasa jinsi alivyo Chama na umri wake na spidi yake, sidhani kama anaweza tena kwenda kubomoa ufalme wa wale watu wao waliowaamini kuwapa ufalme.
Lakini kuna taarifa bwana zinakuja kwa kasi sana zikisema tajiri Mo Dewji bwana anataka kulimaliza hili dili kwamba Chama abakie Simba Sports Club, isiwe kinyonge sana.
Ni kweli hata mimi nimezipata hizo jana, kwa sababu kwa kipindi cha jana sisi watu ambao tuko kwenye mpira siku nyingi tumepata tabu sana jana mpaka saa 7 usiku, saa 8 tunapigiwa simu mikoani na nini, unaona kwamba Chama kwa sababu amekuwa na upepo wa kupendwa na wana Simba wengi walikuwa kilalamika, kwa nini Mo Dewji anamwacha Chama anaondoka? Sisi hata kama kuondoka basi aende timu nyingine, lakini sio Yanga kwa sababu ni mpinzani wetu. Kitendo hiki kinatuuma tu kwenda kule, lakini tulijaribu kuwatuliza baada ya kupata taarifa hizi kwamba tunasikia Chama ana appointment ya kukutana na Mo Dewji Alhamisi. Sasa tusubiri. Sasa hivi hizi ni habari tu ambazo za kwenye mitandao. Kwa hiyo tusubiri Alhamisi itakapofika saa 12 tutajua hatima ya Chama anaondoka au Chama anaendelea kusalia ndani ya Simba kumaliza mpira wake ndani ya Simba, tumuage kwa heshima. Watu kidogo walianza kutulia.
Juzi kwa watani wenu bwana ameonekana Prince Dube, japokuwa sio kwenye timu yao, kwenye mechi ya Isani ambayo ilikuwa yuko timu moja na rais wa klabu ya wapinzani wenu, na kwenye magazeti wanaandika bwana Yanga ambayo inaokuja tishio, Chama, Prince Dube, Pacome Zouzoua. Vipi msimamo wako ni ule ule, ni bado ni Wahindi tu?
Unajua huyu mtoto Engineer Hersi anawachanganya sana Yanga. Kama nilivyokuambia timu ikiongozwa na watoto. Na ndio maana hata juzi amekwenda kucheza Bonanza kule. Anapoteza stress za Aziz Ki. Anaacha kuwaeleza watu wa Yanga ukweli kwamba Aziz Ki tumeshindwa kumsajili na hata rudi tena. Anakwenda zake Mamelodi huko. Sawa? Lakini anachofanya kaenda kupoteza stress kule, na ndio maana wakaleta propaganda ya Chama. Sawa? Watu wa Yanga wengi wanazungumzia Chama amemaliza mkataba anakwenda Yanga. Lakini hawazungumzii Aziz Ki kamaliza mkataba, je, anakwenda wapi? Hawazungumzii hilo. Sasa pale yani amewapoteza mwelekeo. Ili baadaye akija kuwaeleza kwamba Aziz Ki tena basi iwe rahisi. Sawa? Iwe rahisi. Kwa hiyo Prince Dube ni mtu wa kawaida. Prince Dube ana mafanikio gani tangu amekuja Tanzania? Prince Dube ana mafanikio gani tangu amekuja Tanzania? Hajalipa kitu chochote Azam. Kwa hiyo hata akienda Yanga wasitegemee kama anaweza kaenda Yanga akawapa kitu kikubwa zaidi Prince Dube.
Kwa jinsi alivyo ni mchezaji wa kawaida sana, wa kawaida mno. Na hata hivyo pia vile vile swala la Prince Dube bado liko TFF, maamuzi yanatoka tarehe 1. Sasa wewe unasema Yanga wameshamsajili, wanamsajilia wapi? Na Yanga imefungiwa kusajili. Ameshalipa zile pesa wanazodaiwa, ana madeni. Sawa. Juzi wametangaza wao, unasikia bwana? Juzi wametangaza kwenye mkutano mkuu kwamba wanadaiwa, yani mpata hasara ya bilioni 1 na milioni 900. Sawa, ndio mtu anasema amepata mafanikio ndani ya miaka mitatu. Simba hapa katika ile miaka mitatu hatujafanya vizuri. Hujasikia Simba imepata hasara wala hujasikia Simba inadaiwa na wachezaji. Wachezaji wanaidai Yanga ambao wanavunja mikataba karibuni milioni 860, na ndio maana kafungiwa kusajili. Sawa? Kwa hiyo inaonekana hii timu mimi bado nawaita Yanga mapimbi na wataendelea kuwa mapimbi, kwa sababu hata administration yao bado inajiendesha kizamani, haijiendeshi kisasa. Kwa sababu mchezaji Simba hujasikia inadaiwa na wachezaji. Kwa mfano leo tuna mtu kama Jobe. Sawa sawa. Jobe ana mkataba bado unaendelea. Kwa hiyo hata kama tunataka kuachana naye, na ndio maana hatujatoa taarifa za Jobe kuachana naye, bado tunafanya mazungumzo naye. Tufikie tukubaliane kama tunaachana naye kwa wema kabisa, ili kila mtu asiwe na matatizo. Sasa huo ndio uongozi bora. Uongozi uliokuwa wa ovyo ovyo ndio kama huo, madeni kila siku, mara sio timu imepata hasara. Hata wewe umeshapata mafanikio, unasema umepata hasara. Hasara ya nini? Kama sio watu wapo wanapigwa changa la macho tu, wanaumizwa.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.